Corona. Tuangalie jina tena, hili jina lenyewe. Nimesema tutakuja kueleza 19. Kwa nini 19? Bado tuko tunaliangalia jina Corona. Jina Corona. Ukiandika Corona hivi kwa kirefu, sawa, Corona. Hizi herufi Corona ziko sita. Ziko sita hizi Corona ziko sita. Lakini C ni herufi ya tatu, A B C, yani ni herufi ya tatu. O ni herufi ya 15. R ni herufi ya 18. O ni ya 15, N ni ya 14, A ni herufi ya kwanza. Ukizijumlisha hizi namba unapata 66. Kwa hiyo maana yake corona sasa, yani kicoded language, kibinary, kicoded language wenyewe waliotengeneza ni hawa jamaa ambao ni 666. Sasa fungua Ufunuo 13. Ufunuo 13 mstari wa 18. Unasema hapa ndipo penye hekima. Hapa kwenye corona hapa ndipo penye nini? Hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo. Huyu ni mnyama, ndio kaandika hii corona, ndio katengeneza. Ni mnyama, utawala mpya huu. Hawa wanaotengeneza ni wale wanaotengeneza New World Order, Illuminati, Family, Freemason, ndio wametengeneza corona hii. Gogu na Magogu ndio wametengeneza hii. Kwa sababu gani? Yesu hapa anatuambia hapa ndipo penye hekima. Hii ni hekima tupu. Yeye aliye na akili. Watu wenye akili mnanielewa. Achana na watu wanaoongeaongea pumba saizi. Wewe achana nao. Wewe achana nao, usigombane na mtu. Wewe sikiliza ninachokuambia ufuate. Usigombane na mtu. Na aihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu. Hizi ni hesabu za kibinadamu. Yaani uhitaji sijui nini. Hii corona ni mambo ya kibinadamu. Wametengeneza wanadamu, na wanadamu wenye nuru ya Mungu watagundua kwamba nani amefanya hivi. Na hesabu yake ni 666. Corona ni 666. Sasa huyu ni Antichrist, ndio katengeneza hiki.